Mlango unaofuatia, idha ahsana ahadukum islamahu fakullu hasanatin ya'maluha tuktabu bi'ashri amthaliha. Mtu akiwa Muislamu na akawa ni mwema katika Uislamu wake, lolote analolifanya katika mema yake anaandikiwa mara 10 yake. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Muhammadin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fadhakara ahaditha minha, miongoni mwa hizo hadithi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema, qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah, idha tahaddatha abdin, ikiwa mja atanuia bi an ya'mala hasanatan, kufanya wema, fa ana aktubuha lahu hasanatan, Allah anasema yeye Allah atamwandikia mja huyo aliyenuia kufanya wema ule na keka azma ya kufanya ule wema, atamwandikia wema kamili, ma lam ya'malha, pale atakapokuwa bado hajafanya, lakini bora shazimia na sheka nia, Allah anamwandikia wema ule. Fa idha amilaha, lakini pindi atakapofanya ule wema, fa ana aktubuha bi ashri amthaliha, namwandikia mara 10 yake. Wa idha tahaddatha bi an ya'mala sayi'atan, lakini ikiwa mja ateka nia ya kufanya uovu na masia, fa ana aghfiru lahu, mimi Allah anasema kuwa atamsamehe mja wake huyo, ma lam ya'malha, ikiwa hatufanya huo uovu, ikiwa hatufanya hayo masia. Lakini hapa kwa sharti, ikiwa hautofanya hayo masia kwa ajili ya Allah, si tu kuwa umeacha kufanya kwa kuwa umeshindwa kufanya, lakini ulikuwa bado azma iko pale pale. Mfano, mtu umeazimia kuiba, ukaenda pale penye umekusudia kuiba, ukapata kumbe kuna ulinzi, askari yuko macho na anakuona, ukijaribu kupenya hivi anakuona, ukaona hapa kupitiki, ikabidi uregee, lakini moyo wako bado una nia ile ile ya kuwa nitaiba, hata kama anachunga nitarejea tena niibe. Sasa unapata madhambi, kwa sababu kule kuacha kwako kuiba si kuwa umeacha kwa ajili ya Allah, ni kuwa umeshindwa, lakini nia iko pale pale. Lakini yule atakayeenda kuiba kisha ikawa kile alichoenda kuiba ashakipata na hakuna ulinzi wote na uwezo wa kuiba nao, lakini kisha alipotaka kuiba akakumbuka Allah na akamwogopa Allah, kisha akaacha, akaregea bila ya kizuizi chochote. Ama hata akapata mtu akamkumbusha kuwa itaqila, mcha Allah, na kweli akaacha kuiba, basi huyo akaacha kwa ajili ya Allah, huyo sasa ndo anaandikiwa thawabu. Anasema faidha amilaha, Allah anasema na ikiwa atafanya huo uovu, fa ana aktubu halahu bimithliha, Allah anasema kuwa atamwandikia mfano wake, yani atamwandikia tu madhambi moja, atamwandikia dhambi moja. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume rehma na amani ziwe juu yake, qalat almalaikatu, malaika wakasema, Rabbi dhaka abduka, Allah huyo mja wako, yuridu ayamala sayiatan, anataka kufanya uovu, wa huwa absaru bihi, na yeye anajua zaidi. Faqala, akasema, urqubuhu, mfatilieni, mfatilieni. Lakini Allah anajua zaidi, hata bila yeye kufuatiliwa Allah anajua zaidi. Fa in amilaha, Allah akasema ikiwa atafanya huo uovu, faktubuha lahu bimithliha, mwandikieni mfano wake. Yani alipofanya ni uovu moja, basi wewe ni moja. Akifanya maovu mawili andikiwe mawili, akifanya matatu basi andikiwe matatu, hivyo. Wa intarakaha, nikiwa taacha, faktubuha lahu hasanatan, mwandikieni kuwa amefanya wema, kwa sababu kule kuacha uovu kwa ajili yangu tayari huo ni wema, mwandikieni kuwa amefanya jambo la wema. Inama, kwa nini? Si vinginevyo, hakika tarakaha, ameacha huo uovu, min jarai, kwa ajili yangu mimi. Jarai maanake kwa ajili ya Allah, kwa hivyo ndio sababu anaandikiwa wema. Waqala Rasulullah, kisha akasema Mtume, idha ahsana ahadukum islamahu, akiwa mmoja wenyu amefanya Uislamu wake ukawa ni mwema mzuri, fakullu hasanatin, kila wema ya amaluha, ambayo atafanya katika Uislamu wake, tuktabu biashri amthaliha, anaandikiwa mara 10 yake, ila 700 dhifin, na kisha anaongezewa mpaka nyongeza nafika mara 700 kulingamana na ukubwa wa ikhlasi yake.
Wa kullu sayi'atin, na kila uovu yaamaluha, atakaofanya, tuktab lahu bimithliha, anaandikiwa sawa sawa alivyofanya bila kuzidishiwa, hata yalqa Allaha azza wa jalla, mpaka atakapokutana na Allah. Kisha hadithi inayofuatia ya mwisho, an Abi Huraira radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.